Taarifa za kutekwa kwa mji wa Goma na maeneo jirani na kundi la waasi la M23 kuliweza kusababisha kuibuka kwa taarifa potofu wakati DRC na Rwanda zikitupiana shutuma. Watumiaji wa mitandao ya kijamii walikuwa wakizusha madai ambayo hayakuweza kabisa kuthibitishwa. Madai ambayo yalizidisha hali ya wasiwasi katika eneo ambalo tayari limeharibiwa na miongo kadhaa ya vita na ukosefu wa utulivu. Utafiti wa shirika moja la habari liligundua kuwa majukwaa ya mitandao ya kijamii yamekuwa uwanja wa mapambano ya simulizi. Akaunti zenye ushawishi zinazohusishwa na vikundi vya kisiasa zilisambaa na picha za video za uongo ili kusukuma mbele ajenda zao, kuleta mkanganyiko miongoni mwa jamii na wenyeji waangalizi wa kimataifa. Taarifa potofu zilipata nguvu kutokana na ukimya kutoka katika vyombo vya habari na ukosefu wa taarifa rasmi kutoka katika serikali ya Kongo katika saa za awali za waasi kuingia katika mji wa Goma. Vyombo vya habari vya ndani ambavyo mara nyingi viko chini ya shinikizo la siasa na ukosefu wa rasilimali za kutosha, kwa kiasi kikubwa zimejizuia kuripoti kusonga mbele kwa M23. Kujizuia huku kumeleta ombwe la taarifa na kuwaacha wananchi na wadau wengi bila taarifa za uhakika na matukio yanaweza kuendelea katika taifa la DRC. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilikiri kwamba waasi waliuteka mji wa Goma saa 24 baada ya waasi hao kusema wakiungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda, waasi walisonga mbele hadi katikati ya jiji. Vita vya vyanzo vya taarifa vilimhusu gavana wa kijeshi aliyefariki wa mkoa wa Kivu Kusini, Meja Peter Cirimwami, ambaye kifo chake kilizua taarifa kabla ya kuthibitishwa tarehe Januari 27 kwamba aliuawa katika vita na waasi kwenye viunga vya mji wa Goma. Akaunti zinazounga mkono serikali ya Kongo zilikanusha kwanza madai ya M23 kwamba Cirimwami aliuawa wakati wa mapigano. Akaunti hizi ziliendelea na madai hayo kama propaganda za Rwanda katika mitandao ya kijamii zinazolenga kueneza hofu ya kukatisha tamaa majeshi ya DRC Congo. Rais Felix Tshisekedi baadaye alithibitisha kifo cha Cirimwami na kumteua Meja Jenerali Somo Kakule Evariste kama gavana mpya wa kijeshi wa Kivu Kaskazini. Baadhi ya taarifa potofu mtandaoni kutokana na simulizi za serikali ya Kongo, ikiwemo taarifa kuwa vikosi vya tiifu vya serikali vimedhibiti wilaya zote 18 za mji wa Goma. Madai haya yalichapishwa sana na akaunti zinazoiunga mkono serikali kwenye mitandao ya kijamii na kutoa picha yenye matumaini mbali na hali halisi iliyoko. Picha na video zilizotolewa na waandishi huru wa habari na vyanzo vinavyounga mkono M23 zilionyesha hali tofauti na madai ya serikali ya Kongo. Picha na video hizo zilionyesha udhibiti wa waasi katika vitongoji kadhaa, haswa katika sehemu za magharibi ya Goma. Maeneo muhimu ya kimkakati ikijumuisha studio za RTN zinazomilikiwa na serikali karibu na mwamba wa Ziwa Kivu na Mlima Goma zilionyesha kuwa chini ya uvamizi wa waasi tarehe 27 Januari. Mlima wa Goma, haswa milima Pazuri, pia kulisimama kuona sehemu kubwa ya magharibi mwa jiji ambalo wameipata M23 faida ya kimbinu. Ripoti za kweli pia zilisema kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma uliangukia mikononi mwa waasi, lakini serikali kukanusha bila kutoa ushahidi. Ripoti za vyombo vya habari vya tarehe 29 Januari zilithibitisha kwamba wanajeshi wa Rwanda na wapiganaji wa M23 wanahikilia karibu maeneo yote ya kimkakati ya mji wa Goma. Kuuawa kwa msemaji wa M23, Kinshasa ilisisitiza kwamba vikosi vyake tiifu vinashikilia udhibiti wa mji wa Goma, huku kukiwa na ushahidi wa video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha uongozi wa M23 ukiongozwa na msemaji wa kundi hilo Willy Ngoma ukiingia katika mji wa Goma akiwa amevalia nguo za sare za kijeshi na pembeni yake akiwa na waasi wenye silaha. Ngoma alionekana akiwahutubia wapiganaji na wafuasi akieleza taarifa za ushindi wa M23. Pia alipigwa picha tarehe 28 Januari nje ya uwanja wa ndege wa Goma na kuzikanza taarifa za kwamba jeshi la Kongo lilimuua. Ngoma ambaye yuko chini ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya na Marekani kwa kuhusika kwake katika mzozo huo, amekuwa katika nafasi ya usemaji wa muda mrefu. Uwepo wake huko Goma umeimarisha nguvu ya kundi hilo Na kupinga madai ya serikali ya Kongo kwamba bado ina udhibiti mji wa Goma. Kulikuwa na taarifa kwamba kiongozi wa sasa wa M23, kamanda wa kijeshi Sultan Makenga, mtu ambaye mara nyingi anajulikana kwa shughuli za kimkakati za kikundi, kwamba yuko hospitalini. Kukosekana kwa Makenga kulichochea uvumi kwenye mitandao ya kijamii kwamba alipigwa risasi wakati mapigano ya hivi karibuni na alikuwa katika hali mbaya katika hospitali ya Kigali nchini Rwanda. Hapo awali Makenga alipigwa picha akiwa pamoja na Corneille Nangaa, kiongozi wa kisiasa wa DRC Congo, muunga mkono makundi ya waasi na upinzani ambao mshirika wao mkuu ni M23. Kamanda huyo wa waasi mara ya mwisho alionekana hadharani katika video iliyotolewa na M23 tarehe 25 Januari wakati wapiganaji wake wakikaribia katika mji wa Goma. Hakukuwa na uthibitisho iwapo Makenga alijeruhiwa na kupokea matibabu Rwanda au yuko hai kaskazini ya Kivu. Nangaa pia alizungumza katika taarifa za uongo na watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaunga mkono serikali ya DRC kwa madai kuwa alipigwa risasi na pengine kuuawa katika mapigano ya kule Goma. Taarifa moja ya kupotosha ilihusisha madai kuwa kifo cha Nangaa ni kutokana na mashambulizi ya jeshi la Afrika Kusini. Machapisho kadhaa yalidai kuwa jeshi la ulinzi wa Afrika Kusini SANDF lilimuua Nangaa. Taarifa nyingine zilidai kuwa Nangaa na Makenga walivamiwa na askari wa serikali ya Kongo na kujeruhiwa vibaya. Kulingana na akaunti hizi, wawili hao waliripotiwa kupelekwa Uganda au Rwanda kwa matibabu zaidi. Ripoti hizi hatimaye zimethibitishwa kuwa ni za uongo. Tarehe 29 Januari, Nangaa alinukuliwa na vyombo vya habari vya Kongo akisema lengo la waasi sio tu kuiteka Goma bali ni kuichukua Kinshasa na hatimaye kumwondoa madarakani Rais Tshisekedi. Kesi nyingine ya habari potofu ilihusisha upotoshaji wa picha za video zinazomhusisha Bruno Lemarquis, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini DRC. Video hiyo ilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiambatana na maelezo mafupi na sauti zinazodaiwa kuwa Lemarquis alisema kuwa waasi wa M23 wamemshambulia hospitali moja huko Goma na kuua akina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Lakini katika uchunguzi wa picha na muktadha wake ulifichua hitilafu kadhaa. Hakukuwa na ushahidi wa kuunga mkono madai ya kwamba Lemarquis alitoa taarifa hizo, wala hakukuwa na ushahidi wa kushambuliwa kwa hospitali, wala hakukuwa na chombo cha habari cha kuaminika kuweza kuripoti taarifa hiyo. Hata ile TV ya TV5 Monde ambayo ilielezwa kwa uongo kwamba ndiyo imepeperusha video hiyo. Kuongezeka kwa taarifa za uongo juu ya mzozo wa Goma kunaonyesha ugumu wa kupata taarifa za kweli, huku wanaunga mkono serikali na wanaunga mkono waasi wakishiriki katika vita vya simulizi. Habari potofu za uongo imekuwa ni mbinu yenye nguvu ya kushawishi maoni ya umma, kuondoa uaminifu na kuvuruga juhudi za kutatua mgogoro huo. Wakati huo huo, serikali ya Kongo imefanya kuwa vigumu zaidi kwa vyanzo vya habari vya kuaminika kutoa taarifa ama ripoti kuhusiana na mzozo huo. Taarifa nyingi zimekuwa za kushangaza kuhusiana na kile kinachoendelea katika nchi ya DRC Congo, huku serikali ya Kongo kupitia vyombo vyake vya habari imekuwa ikitoa taarifa tofauti na huku jeshi la waasi na lenyewe limekuwa likitoa taarifa tofauti kuhusiana na kile kinachoendelea katika nchi hiyo. Hapa inaonyesha kila mmoja wao amekuwa akitoa taarifa za uongo ili kuweza kuuaminisha umma kwa namna moja ama nyingine, na hii pengine huenda ikazorotesha ile hali ya kutaka suluhu na upatanishi katika mgogoro huo unaoendelea katika nchi ya DRC Congo. Serikali ya Kongo mara mwisho iliweza kusema imeweza kudhibiti mji wa Goma huku waasi wakiweza kufurushwa mbali katika mji huo, lakini taarifa hizi zimekuwa si za kweli, na kwani mpaka hivi sasa mji wa Goma pamoja na Bukavu tayari ipo chini ya mamlaka ya kundi la waasi la M23. Hii inaonyesha kwamba serikali ya Kongo imekuwa ikitumia uongo mwingi kuweza kuwaaminisha watu juu ya kile kinachoaminika kuwa wameweza kudhibiti maeneo kadhaa, lakini taarifa hizi zimekuwa ni za uongo ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wakiendelea kuzoofisha na kudhorotesha hali ya kutaka suluhu na upatanishi juu ya jeshi la M23. Hali hii inatokana na baadhi ya vikundi hivi kuwa na wanahabari tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitoa habari za uongo kuhusiana na kile kinachoendelea katika mapigano hayo, huku kila mmoja kwa upande wake akiendelea kutoa taarifa ambazo yeye binafsi amekuwa akiona zenye manufaa juu yake. Lakini serikali ya Kongo imekuwa mara nyingi ikitoa taarifa ambazo baadaye zimekuwa zikionekana ni za uongo juu ya kile ambacho kinachoaminika, ambao wamekuwa wakipokea taarifa hizo kutoka hadharani na kuweza kuzikanusha. Mara ya mwisho kuweza kusema kwamba wameweza kudhibiti mji wa Bukavu na kutokuwaruhusu waasi kuweza kuingia, pia limekuwa ni jambo ambalo si la kweli, kwani waasi hao tayari wameshaweza kufika katika mji huo na kuweza kuutoa moja kwa moja. Hizo zilikuwa ni habari chache za kutokea hapa katika chaneli yetu. Tutaendelea kukuhabarisha juu ya kile kinachoendelea katika mzozo huu wa DRC Congo na nini hasa kifanyike na suluhu ili kuweza kupatanisha taifa hili.